Nikaambiwa acha. Hii nimeshaeleza kwenye kipindi kilichopita, acha. Nikasema kwa nini niache? Nikagoma kuacha. Baadaye nikapewa mashtaka kwenye Chama cha Mapinduzi, nikashtakiwa, nikaapia mbele ya kamati ya udhibiti na nidhamu chini ya Mzee Mangula, nikahojiwa, nikawapa uthibitisho na ushahidi kwamba ninachosimamia ndio kweli tupu na haki na iko kwa maslahi ya CCM. Sikuwahi kupewa barua yoyote kwamba mimi ni mkosaji au kupewa onyo au kupewa karipio kwa mtindo huo. Nikaendelea. Baadaye nikaitwa TCRA kwamba bwana, wewe hauna mkurugenzi wa uzalishaji, unatakiwa uweke mkurugenzi wa uzalishaji kwenye shughuli yako ya uongozi. Nikasema mimi sio TV, mimi nazungumza tu kuhusu maisha yangu, unielewa? Ni kama vile watu kule TikTok na wananifuatilia hapa wanazungumza kuhusu maisha yao. Nawekaje mkurugenzi wa uzalishaji na mimi sio televisheni? Kwa mfano hapa nilipo niko peke yangu, hakuna hata mtu mmoja anisaidia, mimi ndo nabonya bonya. Kwa hiyo mimi na mkurugenzi wa nini? Mimi sio taasisi. Lakini ndani pale kamati kinaambia, bwana wewe unatuletea matatizo haya, mambo yenu wenyewe wakubwa. Sasa nikasema mambo gani? Mimi sina mambo hayo na wakubwa. But anyways, tukasema sana, nikasema achana na shule ya uongozi. Tukaanza madarasa ya kukutana physically, mtu mmoja mmoja, tunakodi ukumbi, tunazungumza kuhusu mustakabali wa nchi yetu. Baadaye mkuu mmoja akaniambia, bwana vipi, unataka nini? Nikasema mimi sitaki kitu, unataka tukupeleke wapi? Nikasema hapa hapa bungeni panatosha. Basi ilipofika siku nikateuliwa kwa balozi. Nikaenda Malawi na haraka sana, nimeteuliwa saa 1 usiku, saa 2 asubuhi kuapishwa, nikaapishwa. Baadaye nikaenda Malawi nikafanya kazi, namshukuru Mungu huko. Nimeichapa kazi kweli kweli. Wale wote wana dhamana ya kujua wanafahamu jambo hili. Nikaanza kuona, niliamini nimepelekwa kule tuchape kazi, lakini mbona kazi haifanyiki? Kila ukishauri hawatekelezi, ukishauri hawatekelezi, ukishauri hawatekelezi. Vingine mnafanya kwa mafanikio makubwa, lakini yangekuwa kifani kama wangekuwa wanatekeleza kutoka nyumbani. Hii kero mabalozi wote wanaijua. Tukatoka hapo nikapelekwa Cuba. Tunapata kitu fulani kizuri, lakini nasema kama wangekuwa wanasikiliza nyumbani tungekuwa na mafanikio kifani. Sasa inauma, inaumiza wanafanya kazi hizi. Vikwazo nyumbani ya nchi, kwa nini haiwi kama inavyotakiwa kuwa? Hamna, vikwazo, vikwazo, vikwazo. Hapa nimekusanya kutoka 2021 mpaka kipindi tunafika sasa hapa, bado vikwazo, vikwazo, vikwazo. Na unafuatilia of course nyumbani, unasikia mambo yanayoendelea, mara unajua bandari, mara unajua sijui watu wanatekwa, watu wanauliwa. Nasema mimi pia ni Mtanzania, kwa nini wanafanya vitu hivi nyumbani? Nilipoona Januari mwaka huu kwenye mkutano wa kupata makamu wa mwenyekiti wamegeuka na sasa wanataka kugeuza mkutano ule wa kupata mgombea urais, nikasema hawa wanamaanisha. Hii miaka 4 nilikuwa na mashaka mashaka nao kwamba huenda wameamua tu kusahau maslahi ya nchi na maslahi ya watu, labda watashtuka tuendelee kuwasukuma kwa barua na kupiga simu. Nikajua Januari wanamaanisha hapa ni tumetekwa, tumetekwa, wako wahuni wanasimamia show hii ya serikali na chama na wameamua kujisimika ipasavyo. Ndio nikaongea na watu kadhaa, mbona hichi kitu sicho, kila mtu anahuzunika, lakini kusema hapana. Nikawaambia watu kadhaa, mimi kama hamsemi nitaacha kazi ya ubalozi, niwe huru kusema. Kwa ndugu zangu, nataka niwaambie hii kazi mimi niliacha nikitambua hasara zake, nikitambua kwamba ni sawasawa na kuwa sifuri, lakini nitabaki na uhuru wangu na uhuru wangu wa kuweka maoni yangu hadharani. Kwa wala sijafanya kwa bahati mbaya, nilijua kwamba ni heri nipoteze fursa yangu binafsi, lakini nishirikiane na watu wenye dhamira njema kusema kweli. Of course nilipokuja nimejiuzuru, tumeanza kusema, nimegundua nikitazama watu hivi huwaoni, ila wanakuunga mkono, ndio kazi nzuri sana, lakini hawaonekani.
Lakini mimi sijali nani yupo anasema kweli. Mimi sijali. Ninachojali mimi niko naisema kweli. Sasa nimesema leo baada ya kuwa tumewashauri sana, huu uchaguzi umekaa vibaya kwa sababu kadhaa. Moja, kwanza kabla ya uchaguzi, utendaji wa serikali, mimi ukiniuliza, umedhihirisha udhaifu mkubwa sana katika kuhudumia watu. Udhaifu mkubwa sana katika kuhudumia watu. Narudia tena, ni kama nchi haina mwenyewe, watu wanatenda wanavyotaka. Hii ni familia ya Kambale, kila mtu ana ndevu, unielewa. Unaweza kumwambia mtu asifanye chochote na hakuna wa kufanya chochote, unaenda kumshtaki wa juu yake hafanyi chochote. Mimi nimepanda daraja za kushtaki watu hawatendi kazi, kuanzia katibu mkuu nje, nimekwenda kwenye wizara za kisekta, nimekwenda kwa ofisi ya waziri mkuu. Hii ni shuhuda, anajua ndugu Majaliwa. Nimetoka kwa ndugu Majaliwa, nimekwenda katibu mkuu kiongozi, nimeshtaki pale, hawafanyi kitu. Nimekwenda ofisi binafsi ya rais, nimeshtaki pale, hawafanyi kitu. Wakifanya wanafanya kidogo hivi, alafu wanapotea. Nikajiuliza, kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya mshahara au kitu gani? Nikasema hapana, mimi siko hapa kwa ajili ya mshahara, mimi niko hapa kwa ajili ya kuzalisha matokeo. Kwa nikasema hawa wanamaanisha hawa ni wabinafsi, lakini nimehuzunika na jeuri waliokuwa nayo. Sasa leo nataka niwaambie hivi, nilivyoona mchakato wa uchaguzi umechakachua kwenye Chama cha Mapinduzi, walivyochakachua kwenye Chama cha Mapinduzi, nikaona tena na ndugu wetu watu wa upinzani, watu wa kina Chadema kidogo wanapigwa pigwa hivi, yani kwa maana ya wanapigwa pigwa daflao hivi, hawezi kufanya kazi, mara ofisi imefungwa. Hey, ni kama kuna kesi hivi ya madai, lakini ukitizama vizuri ni kitu orchestrated na mamlaka. And then nikaja kuona habari ya Tundu Lissu wamemkamata na sasa inakwenda mbali. Tunakwenda tena, naona Chauma iliyokuwa inazungumza ubwabwa tu mara imegeuka, imekuwa ina nguvu kubwa na uwezeshaji wa hali ya juu. Haya, ratiba imefika, fomu zimetolewa. Kuna mambo ya kuchakachua mengi kwenye Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi umekuwa kwa kweli ni mbaya sana kwenye ngazi ya madiwani kule umechakachuliwa vibaya mno, nenda kwenye ubunge hapo umechakachuliwa vibaya mno, na viongozi wamejitenga kabisa kuzungumzia rushwa, kuzungumzia ukosefu wa maadili ya viongozi kwenye mchakato huu wa uchaguzi. It's unfortunate. Ni kitu cha kusikitisha sana. Hujasikia kiongozi wa CCM anakemea na kusema tukiwapata mnafanya mambo ya rushwa tutawashughulikia adabu. Hakuna. Sasa nikasema hii tutaendelea hivi mpaka wakati gani? Kwa hiyo unagundua wapinzani wale wa kweli wamefungwa minyororo, kiongozi wao yuko jela mpaka sasa hivi. Halafu wametengenezwa wapinzani. Na mimi nazungumza politically, wametengenezwa wapinzani. Unajua rafiki zangu fulani wakataka kunilaumu nimewasema watu wa ACT. ACT kuuliza mimi tuna haja ya kuzungumza vyama hivi, ni raia sisi tuna haki ya kuvijadili, lakini kuna vyama ni projects, ni miradi ya makundi fulani fulani. ACT wala sina matatizo kuwasema. Project, kundi mtandao, wamewezesha, wamesaidia, ikaamka pale ACT Wazalendo. Chauma ni project nyingine, ilikuwa inahusu ubwabwa, leo hii inamgombea. Vile vingine anakuja na bajaji, mwingine anasema nikipata urais Mama Samia ataendelea kufanya kazi Ikulu. Mzaha, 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 mzaha. Kama Mama Samia tumegawika, tunaomba kwanza kwenye Chama cha Mapinduzi mchakato halisi ufuatwe. Na nikwambia Mama Samia, mimi naongea na watu kwenye CCM wote hawaungi mkono ambacho kimefanyika. Mjumbe mmoja wa halmashauri kuu ananiambia tumelikoroga, lakini tunafanyaje polepole, inabidi tuendelee. Nikasema hapana, miongozo ya chama inasema kikao kikikosea chenyewe kinatakiwa kijirekebishe. Shida iko wapi? Kama mliweza kufanya makosa kwenye mkutano mkuu, mbona mlifanya mkutano mkuu wa mtandao? Kwa nini msirekebishe kwenye mkutano mkuu wa mtandao? Inawezekana sana. Though sisi ndio chama cha kwanza ulimwenguni kufanya congress kwenye mtandao.
Hakuna chama kingine chochote ulimwenguni kimewahi kufanya congress kwenye mtandao, lakini si ndio maendeleo tumewahi. Rekebisheni, hawarekebishi. Kwa sababu wamejipanga hawa. Jeuri inatoka wapi? Lakini watu pia wako kimya, wanalia tu kimya kimya hivi, wanalia kimya kimya. Nimeshasema chama chetu kimetekwa na kundi la wanamtandao sasa hivi, wamekishika na wamemzunguka Mama Samia, mwenyekiti wa chama na rais wetu. Na hata nikisema saa hizi wengine wale walikuwa karibu ambao ni wanufaika wa fursa za kuwa karibu na mwenyekiti na rais wataendelea kumtia moyo na kwamba hakuna, mpuuze tu, hana lolote huyo. Ndio watasema hivyo hivyo. Ndio Mheshimiwa Rais Mama Samia, mimi niliacha kazi ili nikwambie ukweli. Nilisema pote ya pote, ila nikwambie ukweli kwa sababu nakuheshimu na kukupenda sana. Lakini watu watakutia moyo, achana naye, tuendelee, hii treni imeshaondoka, hii ndege inataka ishawasha injini, iko kwenye barabara ya ndege ya kupaa, hakuna kitu kama hicho. Mimi nakwambia hivi, fanya kilicho sahihi, tujengee pale kwenye CCM, tubomolee chama, tujengee, toa wanamtandao, umma wa Tanzania na wana CCM watakuunga mkono. Kisha tuwekee mchakato wa wagombea kwenye Chama cha Mapinduzi, tuwekee mchakato mzuri. Huu ni mwaka wa kufanya mageuzi ya ndani ya chama kabla ya kwenda kwenye uchaguzi.